Mimi naitwa Adamu Ibn Swaleh Ngo, ni imamu wa msikiti Masjidi Nuru Vigwaza kwa Zoka. Msikiti wetu umeanzwa hivi sasa una miaka kama 5 tangu ulivyoanzwa. Tumesimama kwa ajili ya kukosa fedha na wala vitu vyote ambavyo tulivyokuwa tumevikusudia havikuja, na sisi tunawaomba wahisani Waislamu. Wanasema ndani ya Qur'ani, ata amruna nasa birri fatansawna anfusakum. Anasema tuamrishe mambo mema tukatazane yale mabaya. Na sisi tumefika hapa kama walivyosema, lantanarul birra hata tunfiku mimma tuhibuni. Toeni vilivyokuwa vizuri, wasaidieni wenzenu waliokuwa wamekwama. Sasa sisi hapa tumekwama na tunaomba msaada kwenu nyinyi wahisani, na sisi tupate mahala pa kuswalia, tupate maji, tupate nyumba ya mwalimu, tupate darasa. Watoto wako wengi lakini wanahangaika mahala pa kusomea hawana kwa ajili yao, na sisi tunaomba kwenu ili tusaidie kitu hichi cha kuendesha ibada ya dini ya Mwenyezi Mungu. Anasema nisukume na mimi tawasukumeni. Sasa kama mtaweza kutoa, basi toeni kile ambacho mlichokuweza, mtusaidie watu katika Almasjidi Nur Vigwaza kwa Zoka.
Mimi kwa jina naitwa Mohamed Kimwaga, ni katibu wa msikiti wa Nuru kwa Zoka. Kwa kweli tuna matatizo mazito sana hapa kwenye msikiti wetu. Kwa kweli kama unavyoona hapa tumesimama na waumini wenzangu, kwa kweli tuna matatizo kama msikiti wetu kama mnavyoona huu, hali yake ni mbaya sana. Tunaswali katika jua na mvua, lakini kwa sababu watu wanapenda ibada tumeamua kufanya hivyo kutokana na hali yetu tuliokuwa nayo. Lakini kwa waumini wenzetu, Waislamu wenzetu walikuwepo duniani kote, tunawaomba kama kuna uwezekano basi wachangie kile walichokuwa nacho ili msikiti wetu na sisi tufanye ibada katika sehemu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Haitham Rashid, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kwazoka. Kweli si bwana, hapa tuna changamoto ya hizo kama alivyosema mwenye katibu wetu na shehe wa msikiti kwamba tuna mapungufu, hatuna nyumba ya walimu, hatuna madrasa ya kufundishia wanafunzi, pia hapa hatuna maji, hata vyoo pia hatuna. Kama unavyoona msikiti hali halisi ilivyokuwa hapa, kwa kule nyuma umebomoka. Kwa hiyo tunaomba wahisani watusaidie ili mradi na sisi tuweze kupata pa kusalia hapa. Na mimi nanasibisha kwamba katika msikiti upo katika kitongoji changu cha Kwazoka, kijiji cha Kwazoka, kata ya Vigwaza, wilaya ya Chalinze. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana ni msaada mtusaidie. Mimi kama mtu wa serikali pia naombea msikiti kwa sababu pia unanigusa na Muislamu pia. Kwa hiyo nilikuwa naomba hilo mtusaidie sana.
Kwa majina naitwa Fatuma Omari Mahundumla wa kitongoji cha Kwazoka, kijiji cha Kwazoka. Tulikuwa tunaomba jamani, mtusaidie waumini wenzetu, kwa sababu sisi hapa tulipo tunapata shida sana, wengine mpaka kuswali wanaswali nje kwa kila siku. Kama mnavyoona mvua hivi, mpaka msikiti umebomoka kabla hatujaingia kwenye ibada. Tungekuwa tumeingia kwenye ibada, basi tungekuwa tumepata ajali. Tunaswali hivyo hivyo ili mradi kwa kumwabudu Mungu. Tunaomba watusaidie kutujengea, sio tunaomba watusaidie pesa, bali tunaomba tu watujengee msikiti, tupate nyumba ya ibada, tupate na sisi watoto wapate hata chuo, ili mradi tupate madarasa ya watoto wasome wawe na maadili kama vijiji vingine au vitongoji vingine. Sisi hapa tuna adhabu kubwa sana, watoto wakirudi shule basi wanacheza tu mtaani, hakuna sehemu ya kujifunzia, hatuna mwalimu wa kusema ana chuo anafundisha. Kwa hiyo tuna shida sana. Huyo shehe mpaka atoke kwake Ruvu aje huku kwetu na anatusaidia sana, ndio tunamshukuru huyu baba. Na tunaomba kama tutasaidiwa kujengewa msikiti, basi tunaomba hata nyumba ya mwalimu mtusaidie pia, awe karibu na sisi, ili mradi hata wakati wa azana tuwe karibu na sisi pamoja, tujue kuna nini kinafanyika. Tunaomba tu mtusaidie jamani.
Naitwa Omari Mlisho Mahundumula, ni mkazi wa hapa Kwazoka. Kilio chetu ni msikiti. Msikiti wetu kama mlivyoona au kama mnavyoona, hatuna msikiti. Tuna mfano wa nyumba, tunataka kujenga msikiti, lakini tumekwama, hatuna uwezo wa kuendeleza. Tunachoomba msaada kutokana kwa mtu yoyote, awe Muislamu, awe mpagani, awe Mkristu, atusaidie sisi binadamu wenzake.
Hilo ndio kubwa letu lilokuwa linatutasa. Ndio maana kwa leo tunakutana hapa na ndugu zetu hawa, tunaomba msaada wao, ikiwezekana tupate msikiti, tupate madrasa, tupate nyumba mwalimu kama ikiwezekana. Lakini kama isipowezekana, kitachowezekana kitumike, tupate nafasi na sisi ya kusali kama inavyotakiwa.
Kwa hiyo ningeomba sana Waislamu wenzangu, kama mnavyoona msikiti wetu ulivyo, tunaomba msaada wenu. Sisi wana Kwazoka tumekwama hapa tulipofikia, tumekwama. Namba za simu 06 89 34 71 21, 06 89 34 71 21. Jina linalotokea Mohamed Kimwaga au Mohamed Mbegu. Tunawashukuru Mahaasin TV kwa kutufikia leo hapa. Mungu awabariki sana.